Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika jalasat shahra Ramadhan, vikao vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kikao chetu cha leo ni asaumu wassadaqatu, mafungamano yake, saumu na sadaka. Tayib, as-sadaqatu, ulama wetu wasema sadaqa min afdali wa a'dhami a'mali albirri wal khair, ni katika amali zilizo bora na vile vile zilizo kubwa katika amali za khairi na amali za wema. Kwa nini? Sadaqatu ta'ni shukra ni'amillahi azza wa jalla, sadaka yamaanisha kushukuru neema za Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Warahmata walihsasa biahwali alfuqarai walmasakin, vile vile na rehma na kuhisi hali za mafukara na maskini. Wasadaqatu fi shahri Ramadhan, sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sha'nuha a'dhamu, jambo lake la kufanya sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kubwa sana, wa a'la manzilatan, na ni daraja ya juu sana kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faman jada ala ibadillah, yoyote mwenye kuwafanyia uzuri kwa kuwapa waja wa Mungu, jada Allahu alayhi bilatai walfadl, na Mwenyezi Mungu atamfanyia uzuri wa kumpa na vile vile fadhla, kumpa daraja. Waljazau min jinsi alamal, na malipo siku zote hutokamana na jinsi ya kitendo unachokifanya. Na saumu, hapana budi kwa mwanadamu kupatikane mapungufu na kupatikane cheleza cheleza, kwa sababu mwanadamu hana ukamilifu hata katika kumwabudu Mungu. Kwa hivyo as-sadaqatu, hii sadaka, tujibiru naqsa wal khalal, huunga yale mapungufu na kuunga zile cheleza cheleza unazocheleza katika saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna fil jannati ghurafan, hakika katika pepo pana maghorofa. Yura dhahiruha min batiniha, huonekana udhahiri wake kutokamana na undani wake. Wa batinuha min dhahiriha, na undani wake kutokamana na udhahiri wake. Maghorofa haya ni ya nani? Aaddaha Allahu liman alana alkalama, Mungu ameandaa maghorofa haya kwa mwenye kulainisha maneno yake laini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa at'ama at'ama, na alotoa chakula, hayo mafungamano ya kutoa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watabaa siyama, na akafuatisha hili la saumu. Wa salla billaili wannasu niyamun, na akawa anaswali usiku na watu wamelala. Ameandaliwa maghorofa hayo yanayoonekana hivyo ilivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na saumu na sadaka pana mafungamano khasa lilfauzi bihadha naimi biljanna, kufuzu kwa neema hii ya pepo. Na fadhila zake sadaka a'dhamu fi Ramadhan, fadhila zake ni kubwa sana kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walaqad kana rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam awwala sabiqina ila abwabil judi walbirri walihsan, ndiye wa kwanza alowachangulia kuwachangulia watu katika milango ya judi, kutoa na wema na ihsani, tena kwa maana yake yote. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah asema wasifan hadiyahu, asema kusifu miongozo yake Mtume fi sadaqati wal ihsani, katika sadaka na kufanya ihsani. Wa wasifan judah, akisifu ujawadu wake, utoaji wake, wa karama, na ukarimu wake alayhi salatu wassalam. Kana rasulullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ajwada nnasi, ni mtoaji, ni mzuri zaidi Wa utoaji kushinda watu. Wa ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ni mzuri zaidi wa kutoa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayaqulu Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim anasema kana Rasulullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, a'dhama nnasi sadaqatan, ni mkubwa zaidi wa watu wa kutoa sadaka. Bima malakat yaduhu, kwa kile alichokimiliki mkono wake, alikuwa ni mkubwa kushinda watu wa kutoa. Wa kana la yastakthiru shay'an a'tahu wa la yastakilluhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa la yastakthiru shay'an a'tahu, hata kiziada chochote kwa anachokitoa wala uchache wa anachokitoa, lakini alikuwa ni mwingi wa kutoa sana kwenye kutoa kwa wingi ama kwa uchache. Wa kana atauhu ataa man la yakhsha alfaqra, ya salam, na ilikuwa utoaji wake Mtume ni utoaji wa asiogopa kufukarika, potelea mbali, haogopi kufukarika kwa kitoache. Wa kana sururuhu, na ilikuwa sururi yake, wa farhuhu, na furaha yake, bima yu'tihi, kwa anachokitoa, a'dhama min sururi al-akhidhi bima ya'khudhuhu, ni kubwa zaidi kuliko sururi, furaha ya mwenye kupokea kile apewacho au akitukuacho. Wa kana ajwada nnasi bil khair, alikuwa mtoaji mzuri wa watu wa kufanya khairi. Yaminuhu karihu lmursala, mkono wake kuliwa nkana upepo ulotumwa. Wa kana idha aradha lahu muhtajun, na Mtume alikuwa atokezewapo na mwenye kuhitajia, atharahu, alikuwa akimchanguliza yeye, ala nafsihi taratan bitaami, mara nyingine akiichanguliza kuliko nafsi yake kwa chakula, akiatakula akimpa mtu. Wa taratan bilibasihi, na mara nyingine hata kwa nguo yake, akimpa muhitaji wa nguo, nguo anayoipenda anayohitajia, kwa kule kumchanguliza mwenzake kuliko kujichanguliza yeye. Ndivyo alivyokuwa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndivyo tutakiwa wotue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yapatikane mafungamano ya saumu na sadaka kwa wale wanaohitajia. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.